Ndege za kivita za Israel zimepiga maeneo kadhaa katika mji mkuu wa Yemen, Sanaa, ikiwemo eneo la karibu na ikulu ya rais na ghala la mafuta. Jeshi la Israel limethibitisha kuwa wamefanya mashambulizi ya anga kwa kutupa zaidi ya mabomu 30 katika eneo hilo. Kwa mujibu wa televisheni ya Masirah inayohusiana na Houthi, imesema angalau watu wawili wameuawa na wengine 35 kujeruhiwa kufuatia shambulio la Israel dhidi ya mji mkuu wa Yemen. Jeshi la Israel limesema lililenga miundombinu ya kijeshi ya Wahouthi ikiwemo eneo ndani ya ikulu ya rais na mitambo ya umeme ya Asar na Hizaz. Shambulio hili limekuja siku mbili baada ya Wahouthi kusema kwamba walirusha kombora la ballistic na ndege zisizo na rubani mbili kuelekea Tel Aviv na Ashkelon nchini Israel. Jeshi la Israel sasa limethibitisha kuwa kwa mara ya kwanza kundi la Houthi limetumia kombora lenye kichwa cha vita cha cluster ambacho kinagawanyika na kutoa mabomu madogo mengi yanapokuwa yanashuka kuelekea eneo la shabaha. Mabomu ya aina hii pia yalitumika na Iran kushambulia Israel wakati wa vita vya siku 12 mwezi Juni. Wahouthi hawajatoa maoni juu ya madai hayo, ila wametambulisha kombora hilo kama Palestine 2 Hypersonic Ballistic Missile ambalo pia wamelitumia katika mashambulizi yaliyopita. Video zilizokuwa zikisambaa mtandaoni baada ya shambulio la Ijumaa la Wahouthi zilionyesha vipande vya mabaki vikidondoka juu ya Tel Aviv, lakini hakuna vifo wala uhalifu ulioarifiwa na mamlaka za Israeli. Mioyo ya watu nchini Israeli ilitetemeka kwa hofu wakati kombora la ballistic la masafa marefu la Wahouthi lilipolenga Tel Aviv na Jerusalem, huku uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ben Gurion ukiwa shabaha ya moja kwa moja. King'ora cha hatari kililia kote katikati mwa Israeli huku wakazi wakikimbilia kwenye hifadhi za dharura. Jeshi la ulinzi la Israel IDF lilituma makombora kadhaa ya kukinga mashambulizi hayo, lakini mashuhuda waliripoti kuona vipande vya moto vikidondoka juu ya eneo hilo. Katika hotuba ya television, msemaji wa Houthi Yahya Saree alidai kuhusika na operation tatu kubwa, akithibitisha shambulio la moja kwa moja kwenye uwanja wa ndege wenye shughuli nyingi zaidi nchini Israel. Shambulio hili limeonyesha udhaifu mkubwa katika mifumo ya ulinzi wa anga ya Israel na limeashiria awamu mpya ya kuzidi kwa mapigano, likifanya Yemen kuingia moja kwa moja katika mzozo na Israel. Hii ni Poa Media.